Wakachukua kile kipocho walivyokiona kina zile hela wakachukua chote. Nilivyopapaswa papaswa sina kitu kingine, yeye ndo akawa mkorofi anang'ang'ania kushikilia nini pikipiki yake. Kwa akawa anaendelea kupigwa. Sasa tumeshaporwa tunaambiwa kimbieni, yeye kashika pikipiki. Mimi nikaona sio kweli, nikabidi nikimbie nimwache vile vile atamalizana nao. Kwa hiyo akawa anaendelea kumpiga, mimi nikaacha wanampiga, mimi nikakimbia. Nikafika hapo mbele nikakutana na mtu ambaye analinda fremu. Kuna wale walinzi wanaolinda fremu barabarani. Nakimbia nimepanic, naambia kuna mtu anaporwa. Hapo nyuma kuna mtu anaporwa kwenye hiyo kona. Yule mlinzi akawa anapigia watu simu. Sijui ni watu wa ulinzi shirikishi, sijui ni watu wa nini, akaniambia sehemu gani, nikamwambia hapo. Sasa mimi nimemng'ang'ania yule mlinzi kwa sababu hata kuondoka nyumbani naogopa. Na bado palikuwa pamebaki sehemu, bado tulikuwa hatujafika. Na huko bado nawaza hatima ya huyo mtu. Basi yule alivyopiga simu kukaja sijui ni mlinzi mwenzio, wakawa wapo wawili. Wanajadiliana sasa wenyewe, twende twende, wakasema hapana, tutafute na mtu mwingine. Wakapigia na watu wengine, wakaja wakatokeza tokeza watu. Wakawa kama watu 6 hivi 7. Sijui nahisi ni wale ni watu wa ulinzi shirikishi wa lile eneo sijui. Tukaenda tukamkuta yule mkaka kalala chini ametapakaa tapakaa damu huku. Na pikipiki pale haipo.
Jamaa washaondoka muda.
Washaondoka. Yaani mimi kukimbia paka kufika kwenye hizo fremu ni kitu kama dakika moja hivi au sio mbali. Yaani sio mbali, sema ni mtaa ambao unanyamaza, sio mjini. Kukitulia ni kumetulia. Yaani ukisikia movement ni kapikipiki kanini. Wakamkuta kalala chini. Wakawa wananiuliza umemtoa wapi? Nikamwambia nimetoka naye Masaki. Pikipiki kashachukuliwa. Wakamwangalia anapumua, tumwaishe hospitali. Umeona, wakampigia simu mtu wa bajaji. Huyu mtu naye alikuwa sawa, yuko barabarani, mtu ambaye alikuwa kalala. Kwa wakawa wamemweka pale, wamemshika. Sasa tunasogea sehemu ambako barabara kubwa hii, barabara one way to Mwanagati, sijui wapi, tukawa tunatokea barabarani. Sasa akasema dada, lazima uwepo uelezee tukio. Sasa mimi kumbuka niko mchupa, alafu changanya na ile situation, pombe yote ikawa kichwani imeisha, ninajielewa vizuri. Kwa lile tukio likawa limenivuruga fulani hivi.
Lazima ukae sawa.
Nikakaa sawa kabisa na nilikuwa nimeelewa vibaya, lakini nilikaa sawa vibaya mno. Yaani pombe yote ilikuwa imeisha, naelewa kabisa tukio lililotokea. Alafu na kuwepo nawaza yani mbona yani hichi kitu huyu mkaka kimemkuta kwa ajili yangu, kwa sababu kweli alikataa kunileta. Yani huyu mtu mwenyewe wale wa kwanza alikataa kunileta, na huyu mwenyewe alisema kabisa nimetoka kumpeleka mtu huko, sasa hivi nampeleka mtu mwingine. Process ikawa ndefu hivyo, umeona. Kwa hiyo mpaka ule kuja kurizia kunipeleka ni baada ya kuona kwamba bodaboda wanaonipita pale wote hawataki kunipakia. Huyu analeta sababu sijui nimempeleka sijui mtu kujifungua, mimi naenda simfano dada siwezi nikakufikisha huko sehemu, yani wanakukataa. Wanasema kwamba ule mtaa watu usiku wanaporwa, yule tu ndo akanikubalia. Sasa mimi nikawa najisikia vibaya, huyu mtu kweli kimemfika, huyu mtu kweli kimemfika, huyu mtu kweli kimemfika. Tukaenda paka polisi. Honestly speaking, polisi ni vitu vya ajabu. Eti polisi tunapiga hodi kabisa, hata inawaka kituoni. Wanatuambia mna umeme, rudini kesho. Hata hatujajielezea. Mlango wa polisi upo wazi, watu wapo humo ndani. Kupiga tu hodi wanatuambia njooni kesho hamna umeme, na kati taa inawaka sisi tunaiona kabisa.
Na umeme unahusiana nini na polisi? Kuna process zote wanazifanya kupitia umeme labda.
Sielewi sasa nini. Sielewi eti hamna umeme. Sisi tuliambiwa sasa.
Ni kwamba ni saluni mnaenda kunyoa ama
Na mimi niliona kwamba labda ni usiku mwingi alafu watu wamelala. Unajua kuna watu wengine ukiwashtua wanaongea hata vitu havipo. Sasa yule mtu aliitika kabisa, karibuni hamna umeme, na kati taa zinawaka kabisa hivi.
au ni muuza mabarafu?
Sielewi, kaitika humo kituo cha polisi. Alafu hapo nje ya kituo cha polisi kuna mdada amepigwa chupa kabisa, vipande vipande vya chupa vipo usoni, na yeye kaambiwa kaa hapo nje hamna umeme.
Asubirie umeme.
Kituo tu cha maeneo jirani na pale. Mdada damu zinamtoka kachafukia huku, yani yuko vibaya vibaya. Lakini anaambiwa afanyeje?
Asubirie umeme.
Wengine wamemshikilia yule mtu kwa sababu hapo hapo ndio njia ya kwenda hospitali. Kuna hospitali inaitwa Saint Benedict. Ndio hapo watu wanatakiwa kumpeleka. Kwa hiyo ndio njia ya hapo hapo kituo ambacho hakina umeme tumefika. Ule mkaka mmoja mkorofi akagonga lile dirisha akamwambia mtu anatufia huku na tukienda hospitalini watatuambia sijui tupite kwanza.
Wapate PF3 una.
Kuna vitu wanaita. Kwa hiyo tuandikeni tumpeleke huyu kakabwa. Umeona yule akafungua dirisha hivi. Akasema nyie mpelekeni tu, haina shida. Yani kind of mtu alikuwa amechoka sana na mambo yake ya maisha, alafu vipengele vya usiku vimekuwa vingi.
Wakaanza kumsema kuna dada yupo hapo nje ameenda hospitalini ameshindwa kuhudumiwa. Mambo akawa ni mengi. Basi mtu akatoka wakaandika kwenye jalada la kaki maandishi andishi sijui na namba gani wenyewe wanajua. Wakawapa, mimi ndo nikawatakiwa ninyooshe. Picha limeanzaje, limeishaje. Polisi akaanza kunisema, na wewe unatoka wapi usiku? Polisi akanichamba sana. Wewe unatoka wapi usiku? Wewe unawajua. Kwa nini umempitisha hiyo sehemu? Wewe dada unawajua. Sasa na polisi wengine wakawa maamka pale kituoni. Wewe umetoka wapi saa hizi? Kwa nini utoke huko na bodaboda? Nikasema mimi nimerequest, nikaja naye. Mimi sio kwamba namfahamu. Wewe dada utakuwa na mtandao mkubwa ndio mambo yenu. Mbona wewe hujaumia? Tukio la mimi kutokuumia nimechubuka tu kwenye magoti ule mzinga wa pikipiki. Na kuna sehemu nilikuwa naumia, lakini kama hapa nauma kwa ndani. Nyie ndo zenu nyie mnawachukuaga mnawakodi, kumbe mna watu wenu sehemu. Unakaa sehemu gani? Nikasema. Sasa ninapokaa mimi na tukio lilikotokea sio mbali. Umeona? Na ubaya mimi alivyosema hapo darajani wanakaba, nikamwambia hatupiti darajani, tunapita sehemu nyingine. Umeona? Kwa tulivyomaliza tu ile njia ya kushuka tu ile bonde kunyanyua, tukapita sehemu nyingine ili tuwahi kufika. Mimi naanza kusokomezwa pale kwamba hao watu walompora mimi nafanyaje? Ni watu wa mtaani kwangu, kwa sababu mimi nakaa mtaa ule, mimi nimemuuza yule mtu. Umeona yeye kuporwa. Wewe utabidi ubaki kituoni utueleze vizuri. Mkaka mmoja wengine
Mhm. Sasa
sasa huyu ukimng'ang'aniza hivyo wewe mwenyewe unamuona mdada kalewa, kwa sababu niko bado yani na smell pombe nini. Alafu sasa nimepigwa na matukio fulani hivi, nimeshtushwa akili, kwa hiyo kama dishi alijatulia. Yaani kwanza natetemeka, changanya na ile hali ya kulewa na kucheza cheza mziki kule. Yaani niko vibaya, changanya na nimeburuzwa chini, nimetiwa kashikashi ndani ya dakika 5 hivi, dakika 3 hivi 4. Akili yangu ilikuwa imevurugika, na yule anavonisokomeza anataka nibandike kipengele cha kupora. Huyu naona huyu anataka kuniletea mada kesi mpya. Nikaona sio kweli. Na yule kaka akanitetea tetea, afande akasema nibaki pale pale kituoni nieleze vizuri. Wale wakawa wamemchukua yule mkaka wamempeleka. Mimi nikakaa pale kituoni sasa, na ndio yule dada alopigwa chupa na mwenyewe akawa anasikilizwa. Basi nikaambiwa niandike barua, nielezee, nisielezee na mdomo, niandike barua nielezee tukio. Basi nikaelezea vile vile, nikafungiwa ofisini. Sikuwekwa rumande, ila nikafungiwa ofisini. Kukaendaenda sikulala by the way. Yaani sikusinzia kabisa, simu nimepigwa, hela nimepigwa, nipo mimi kama mimi. Sikulala, nikaa nawaza. Jamani, hili tatizo gani linanipata? Na ndo mambo anakuaga kijinga jinga hivi hivi, nitakuja litanifika jambo hapa la ajabu. Yaani nawaza mambo mengi kwa wakati mfupi, yani bora ningebaki kule kazini, bora ningeondoka na yule. Yaani nikawa na msongo wa mawazo. Kukafika asubuhi. Yaani asubuhi hiyo siku nilishuhudia kuanzia saa 8, nimeishuhudia saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 watu wanakuja kuja kituoni, watu wana matatizo yao, watu wanakuja kutoa watu, mkuu wa kituo kaja, gari ikaja pale, wakanisikiliza maelezo. Baada ya muda mfupi nikaja kuchukuliwa nikapelekwa stakishari. Titi nimefika kule stakishari, nimesikilizwa. Nilivyosikilizwa nikaambiwa nyanyuka, geukia ukuta, nikajua tayari kushakucha. Kishaambiwa geuka, shika ukuta, unapigwa sachi, unawekwa ndani. Nilivyojielezea elezea pale nikaambiwa nyanyuka, shika ukuta, nikakaguliwa, vua viatu, achilia nywele, nywele wanazipekua paka humu ndani. Nilikuwa navaa vidude vya plastiki kama hivi, nikaambiwa vua, na nilikuwa nimevaa vibaya, si nilitoka kwenye starehe, nimevaa tu pants fupi na juu tu nguo ya kawaida. Nikashangaa nawekwa kwenye foleni, nafunguliwa sehemu ya selo. Alafu sehemu ya selo stakishari kama ushai kuwekwa, unaanza kuingia sehemu ya wanaume, alafu chemba ya wanawake iko hapa. Kwa hiyo unavoletwa wanaume wote wanakuwa wanakuona hivi, wanajua pale getini wengi. Ukiletwa tu anapiga kelele mpaka afande anaenda kuwatoa pale, wanajaa mlangoni. Mwanamke ukiletwa. Na kumbuka mimi nimepelekwa nikiwa ovyo. Yaani nimevaa vaa ovyo yani. Niko wazi wazi sehemu nyingi. Na ni kwa sababu hivyo yani nilitokea bar huko, tumeenda club, tumefanya. Yaani nipo vibaya vibaya tu.
Piga piga kelele, mwisho wa siku tukafunguliwa tukawekwa ndani. Kule ndani kwa kuna mdada tu, msichana tu mdogo mdogo, naye kawekwa. Yaani ukimwangalia hata huwezi fikiria na miaka 18. Tumewekwa pale sasa, pale ubaya pana nondo, hamna mlango. Pana nondo alafu wakaka wanajaa pale. Yaani wamejaa wote. Mimi natokewa ni maelezo yangu watu wanayatafakari kwamba nimetoka na mtu kule, nimekuja naye sehemu fulani, nimempitisha sehemu fulani, kaja kaporo. Mtu mwenyewe yupo hospitalini, wanamhudumia mpaka asikilizwe na yeye, alafu watu wajue wanaanzia wapi. Kwa hiyo mpaka ifike saa 5 mimi nikawa nipo stakishari saa hizo nishahifadhiwa. Nipo nasikilizia itakuwaje. Sina simu, sina namba. Namba ya mtu ambaye ninaye ni ya DX. Ndo namba nilikuwa nimekariri ya mpenzi, alafu tumeshaachana. Sina namba nyingine. Kwa hiyo kusema sijui nimpigie nani yoyote, hata rafiki yangu siwezi kwa sababu namba zao sijakariri. Nimekaa, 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 ikabidi watu wakaletewa chakula. Jamaa mmoja akaniambia, wewe una dalili ya kula au una? Kama una njoo unawe ule. Chakula kipo kwenye container. Mimi nikawaza kweli hapa kutoboa sio kweli, kwa sababu si watu hawana taarifa kama mimi niko ndani. Kwa hiyo mtu kuja kugundua eti kuja kunichukua ndani sio kweli. Hapa mimi nitakuja kulala bila kula. Kwanza niache uoga, niache sura ipoe, nijue nafanyaje. Nikanawa kweli, nikala ule ugali wa ule jamaa. Nikaula tena, nikaula haraka kwa sababu sinajua hii ndio inaweza
Yani pana yani hiyo
pana nondo hivi ndogo, mkono unaingia.
kwa unapitisha huko kwenye partition nyingine unakula.
Yani huko hapa ni kordo, alafu huko ndo chumba, lakini wale wavulana wengi wanakuja kujaa kwenye mlango wa wanawake.
Ili wawatazame wanawake.
Alafu na wengine wanakuja kuangalia kama ndugu zao wamekuja. Ukikaa pale unaangalia huko mambo ya ofisi yanavyoenda. Hata kama kuna mtu anakutafuta au ukimuona mtu ambaye anakujua, si unajua kama umefanya kitu afu umekamatwa juu juu, ndugu hawana taarifa. Ukisimama pale unaweza hata ukamuona mtu unamjua.
Hata ukaagizia kawaambie nipo huku.
Ehe, kwa hiyo wengi wanakuwa wamejaa pale. Tupo tu tumetulia, umeona. Nikala pale nikashiba, nikamaliza. Basi yule msichana sasa ikabidi nimuongeleshe, mambo poa, mzima mzima, umekuja lini? Akanambia mimi na kama wiki mbili, una changamoto gani? Nimekamatwa na bangi. Nikamwambia uko unavuta wewe kama wewe au za kuuza? Za kuuza. Na boyfriend wake ndo alikuwa anamtolea kete asukume mtaani. Wakamnasa. Na kule stakishari ukiingia mabango aliyokuwepo, kesi ya bangi haina mzamana. Kwa mtoto kakwama, mshikaji kachachua. Mimi nikamuelezea na mimi changamoto yangu. Sasa cha kwanza mimi nikakumbuka siku hizi polisi hawapigi. Umeiba sijaiba, hawakupigi mpaka ile kama zamani mpaka useme umeiba. Maelekezo yako nakuburuza mahakamani utajua mbele. Nilivyokumbuka hamna kupigwa nikaona hapa tutaenda mdogo mdogo, kama mahakamani nitajua cha kuongea huko huko. Na stakishari siwapendi kujaza watu. Umefikishwa leo, kesho ueleweki, kesho kutwa mahakamani kama mtu alokushtaki upo. Kwa nikakaa ikafika mpaka saa 9. Afande mmoja akaja akanichukua akaniambia, wewe upigi simu, una ndugu? Hivyo unajua kama utalala hapa? Nikamwambia mimi simu nimeibiwa kwenye lile tukio la kuporwa, simu nimeibiwa. Lakini hata kule wanasema kitu kimoja, wanawake wengi sasa hivi ndio mnaowachoresha bodaboda, wanafanyaje? Wanaibiwa. Wewe unajuana nao wale watu, wewe ni washikaji zako, simu watakupa mbele. Toa maelezo ni wakina nani, hujawaona usoni, kama ni watu wa mtaani kwako hujawaona. Bado nakandamizwa kama nilivyokandamizwa kituo cha mwanzo kwamba mimi ndio michezo yetu, mnaendaga mnaagiza bodaboda, mnaambia nipeleke sehemu fulani, kumbe mmeshaongea na wajuba, wanakuja wanawachukulia.
Na uchora mchezo mzima.
Ehe. Yule akaniambia una simu, nikamwambia bwana, nikakumbuka namba ya DX. Nikasema sasa DX tulivyobwagana tulitukanana mpaka tuliblokiana. Sasa kama namba yake ni ile ile, ngoja niombe simu nimpigie, nimwambie DX, mimi nimeatimba huku, nimehifadhiwa. Kwa hiyo kama vipi wasiliana na mtu fulani. Kuna dada mmoja na mama mmoja ambao huyo mama namuita mama tu, huyo anakaa Yombo huko. Na huyo mdada mwanae anaitwa Salma anakaa maeneo hayo huko Yombo. Kwamba wale kwenye maisha lazima uwe na kete zako ambazo unajua ukiabananga watu wanayafanya vipi. Lazima uwe na mtu wa kuclear your mess hata mmoja. Nikasema aya sasa ngoja nimpigie DX. DX simu ikaita. Simu ikaita ikaita apokee. Nikapiga tena akapokea. Alivyosikia sasa sauti yangu na tulivyoachana akakata simu. Sababu tuliachana kinoma noma. Akakata simu, sijui akajua tunarudiana wakati mimi nimewekwa ndani. Nikamtumia message hilo. DX sikia, mimi nimekamatwa, nachoomba naomba mtafute mtu fulani. Umeona?
Kwa sababu na huyo mama yeye pia ni mtu ambaye anamfahamu. Wanakuwa mtania mkwe mkwe. Mtafute mtu fulani kama una namba yake au kama unaweza nenda kwake. Sasa DX by that time yuko Kigamboni. Bibi ni yupo Yombo. Kama vipi si unapafahamu tukawa tunaenda, nenda kwa yule bi mkubwa mwambie mimi hajanitoe nimeatimba huku. Nikamtumia message kimya kimya mpaka yule akanirudisha ndani. Akaniambia dada unalala, akanirudisha nikaingia. Bado sipigiwi simu. Baadaye nikaitwa kwenye ile jopo la wapelelezi. Kuna unakuta wapelelezi sijui ndo mpelelezi wa kesi yako na nani, unaitwa sasa, unakuta kuna pana open space katikati huku wanakaa kwenye viti, wanakupiga interview, unakuwa unajibu. Yaani wanakuhoji ilikuwaje, ulitokea wapi, ulikuwa na nani, kwa nini ulienda Masaki na unakaa sehemu fulani, ehe, umetokea sehemu gani? Sasa mimi kazini kule sitaki yani kule kazini sitaki kupataja ili sije ikajulikana kwamba mimi mfanyakazi wao nimetimba timba mambo huko mtaani amenikuta. Yaani sitaki kuhusisha kwamba eti mimi sijui na nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, nafanya kazi sehemu fulani. Hamna. Kwa hiyo nilivyokuwa nashindwa sasa kutaja kwamba mimi nilikuwa na mtu imeenda hivi imeenda hivi, nashindwa. Nikawa nimesema mimi nimetoka zangu tu, nikawa nimeenda kule. Kwa hiyo dada wewe unajiuza. Kwa hiyo haiwezekani utoke from nowhere Kitunda uende ukanywe ukafanye starehe Masaki sijui nini. Kwa hiyo dada wewe unajiuza. Na kama unajiuza ndio tabia zenu, hamkatai dili. Jamani mimi nimeenda tu kwa starehe zangu, hamna sijui nini, wananikandamiza. DX kweli hakupiga simu, nikalala.
Aliochuna
DX kauchubua, kanuna. Hajapiga simu na mimi nimeongeongea pale nikahifadhiwa. Hali ya mgonjwa huko bado mgonjwa hajaamka. Na wamempeleka pale, wamempeleka hospitali nyingine, wamempeleka Muhimbili. Mimi bado nipo mle, nimesikilizwa tu, nipo mle ndani. Kesho saa 12 tukachukuliwa kwenda kuoga. Mnafuata foleni, mnapelekwa kuoga. Tumeenda tumeoga, tumerudi, tumekaa. Nguo zile zile, sina minsi. Yaani sina minsi yoyote ya kusema sijui nitoke. Kuna mshikaji mmoja imefika kama saa 2 saa 3, naona watu wanapaka paka vidawa vya mbu. Na mimi ikabidi ni wanichekechee nipake dawa ya mbu. Watu wanawekewa dawa mbu kwenye chakula. Kwa sababu ile dirisha si kuna sehemu ndogo ya kupumulia, mbu anaingia vibaya sana. Na mkipaziba pale hampumui vizuri. Kwa hiyo aiza mufe au mng'atwe na mbu. Mbu anaingia mle ndani wengi. Nilipoona watu wanapaka paka dawa mbu na mimi nikapaka paka nikatulia. Tukakaa. Sasa usiku tukawa tunapiga story na ule mtoto, usingizi ulikuwa uji. Na naona he, seriously kweli nalala kituoni. Itakapofika muda wa kwenda kazini nilisema naenda Jumapili jioni, bado niko huku. Na mambo yananiwia mengi. Nawaza kwenye akili yangu. Yule kule sijui atakuwa ananitafuta au anitafuta yule ambaye ndo tumekoroshana usiku mpaka nimekimbia. Nawaza sijui ananitafuta sijui anitafuta. Story story story, lakini kwa sababu ya uchovu na pombe nikaja nikaegemea hivi, usingizi ukanichukua. Kuja kuamka nikakuta asubuhi, asubuhi watu wanakuja kutembelewa, namsikilizia yule afande. Afande akawa ameleta mdada mwingine kaya kanyaga kanyaga huko mtaani na yeye. Kwa hiyo sisi tumeamshwa pale, tumekaa pale kidogo, tumeenda kufanya usafi, kufagia, kung'oa majani. Basi afande mmoja anasema jamani, udada mstirini, mtafutieni hata kaptula ndefu, suruali. Mkaka anaambia wale wa maafande wa kike. Sasa tunajua wanawake wengi wana roho mbaya. Hawako wana roho mbaya, wana roho nzuri tu kwa wanaume.
kwa wanawake wenzao.
Mwache huyo piskali imekuja kituoni. Mwache tuone miguu sijui nini, si unajua mambo ya hivyo.
Oh, tuame kidogo, naona jua hapa linachoma.